Ebana, vita kati ya wake wenza hawa, mtu na mke mwenzake, namzungumzia Darling ama Queen Darling pamoja na Sabra Mama the Brand, inazidi kuwa kubwa. Yani ndo kwanza kumekucha. Vile ambavyo tulikuwa tunaona mwanzoni watu wakawa wanamtetea Sabra Mama the Brand ambaye ni mke mkubwa kwamba ni mpole, kumbe hana upole wowote, unaambiwa yani ni mafumbo kwa kwenda mbele. Aisee, ndoa ni nzuri, lakini linapokuja swala la kuwa mke wa pili ama mke wa tatu, kwa mwenendo kukutana na wake wenza wenzako huko, inabidi ujipange hasa hasa, yani ujipange sawa sawa. Mimi najaribu kuwaza kwa sauti kwamba Dr. Mwaka anaishije na wanawake wale wake zake wawili alafu anapendana kiasi kile. Mimi natamani siku moja atudokeze hiyo siri ya mafanikio ya wake zake wawili wote na kuelewana vile, wakati huku kuna ndoa nyingi ambazo zipo kwenye hali ngumu kisa tu ukewenza. Ni sawa, unajua unaweza kukubaliana na mume wako kwamba sawa, ongeza tu mke mwingine kama utataka, as long as na mimi pia nitapata 100% yangu, yani ni kama nami pia ni kwamba kama sitoteseka. Unajua vile kuoa mke mwingine napo zile siku za mwanzoni mapenzi huwa yanahamia kwa yule mke mpya, lakini mwisho wa siku kama ukiwapa haki sawa kwa wote inakuwa kidogo afadhali. Sasa sielewi humo ndani kuna kuaga na visa gani vingine mpaka kufikia hatua ya wanawake hao wawili kutopatana, azifu mwanaume ameoa bila kumshirikisha mke mkubwa. Mimi sielewi ni kwa nini haya mambo yanakuaga hivi, ila ishu ya ugomvi ama hali ya kutoelewana baina ya Darling pamoja na Sabra Mama the Brand si jambo la siri wala si jambo jipya. Hope wengi sana mmepata kusikia, au huenda ni hapa hapa Chamber TV ama sehemu nyingine. Niko hapa kukujuza mawili matatu kuhusiana na dongo alilolituma Sabra Mama the Brand kuonyesha kwamba sasa hivi na yaani ana pesa kushinda wao, kwamba masuala ya pesa kwake yeye hayamtishi, na ni vile limeonekana kuwa fumbo kwa sababu inasemekana eti ile 40 ambayo imefanyika siku za hivi karibuni ya mtoto wa Darling pamoja na Isaka, yule Balkis mtoto wao mpendwa kabisa wa kike, ati inasemekana pesa walikopa, yani ni kwamba alikopa milioni 10 sehemu alafu akaeka bondi gari yake, kwamba yani hawakuwa na pesa ya kufanya chochote, alafu 40 ya mtoto inakaribia, ukizingatia ndo mtoto wa kwanza, ni mtoto wa kwanza kwa Isaka Mtoro, kwa ni mtoto wa kipekee kabisa, alafu 40 pite vivi, wakaona ngoja tukope pesa tufanye ya mambo. Unaambia mambo si mambo, unavyolalamika huku shida wewe, jua kwamba na wenzio huku hata kama kuna mastaa unaowajua wewe, wanao pia wanalalamika shida vile vile. Yani pesa sasa hivi imekuwa ni adimu haswa kwa watu wote. Sasa kitendo cha Sabra Mama the Brand kuposti video akiwa anachezea pesa, yani ni mapesa, na hisi zile ni zaidi ya milioni 10, mimi sijui ni shingapi, ila anachezea pesa kwa tabasamu mwanana kabisa huku akicheza wimbo wa Mbosso. Sasa watu wanajiuliza hii ina maana gani Sabra kufanya vitu kama hivi? Alafu ukizingatia upande wa pili, inasemekana mwanaume wake pamoja na mke wake huyu wa pili wamekopa hela katika kufanikisha 40 ya mtoto. Lakini sio hela tu, unaambiwa kwamba hadi pale wanapoishi ati kodi imeisha, wanatakiwa walipe tena kodi ya miezi 6, mwenye nyumba anawasumbua. Sasa mimi nawaza Isaka jinsi alivyokuwa na makampuni mengi hivyo ya makazi na ni mjasiriamali, mfanya biashara, lakini kwa upande wake pia Queen Darling naye na mambo yake anayoyafanya hivi, kwa wanashindwaje kupata pesa ya kodi mpaka inaisha kabisa? Hawakuwa hata na fungu ambalo wameliweka. Au ndio tuseme 40 imewaharibia mambo? Na mbona kwenye 40 wamekopa pesa? Unajua yani kuna vitu vingine ambavyo kweli kabisa mimi nimevisikia nikaona ni bora nikujuze, nikushirikishe, labda na wewe tutasaidiana katika kueleweshana, labda naye mwenzangu unajua zaidi yangu, nami nikaona nisiwe mchoyo, basi nikushirikishe haya mambo. Right now nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, then kwa mbele utakutana na makengele pia utabofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, lakini pia kuendelea kuwa nasi mara kwa mara kwa habari nyingi ambazo tutakazoziweka, na pia usisahau kulike na kushare. Sasa mambo ni mengi, lakini miongoni mwa mambo ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hiyo video inayomuonyesha mke mkubwa ama mke mwenza wa Darling kuchezea pesa akiwa anaucheza na kuimba wimbo wa Mbosso. Watu wameenda mbali zaidi na kufikiri kwamba huenda hilo ni fumbo kwenda kwa Queen Darling kwa ile hali ambayo inasemekana wamekopa pesa ili kufanikisha 40 ya mtoto wao.
Yani ile 40 ambayo imefanyika siku za hivi karibuni, mtoto wao kumtoa yule wa kike ambaye ni Balkis, ni kwamba pesa zilikuwa adimu mpaka wakakopa kiasi cha shilingi milioni 10. Kukopa hiyo ina maana wakaweka bondi gari yao. Sasa unawekaje? Yani milioni 10 tu nafanya mtu aweke bondi gari ambayo hatujui ni gari ya shilingi ngapi, ila unajua vile ambavyo deadline ya bondi ikiisha inaweza ile gari inanilia, yani tuseme ikachukuliwa, alafu nawe ukananilia ukapata tu hiyo milioni 10. Yani useme gari inachukuliwa kwa milioni 10, uone kama inakuwa ni big risk, yani ni kwamba ni hasara kidogo. Kwa hiyo sijui wanafanya jitihada gani katika kurudisha hiyo milioni 10, la sivyo gari yote ile itaondoka. Na sijui wana magari mangapi, ila ndo jambo, ndo vitu ambavyo vinasemekana. Na unaambiwa kwamba ile nyumba ambayo anaishi pale, mwenye nyumba yake anaishi South Africa, na nyumba imeisha kodi, yani kodi ya pango ile limeisha, wanatakiwa walipe tena, ni kodi ya miezi 6 imeisha, wanatakiwa walipe tena, sijui ya miezi 6 tena ama ni vipi, na hawajalipa. Ina maana siku ya kulipa tayari imeshapita, alafu hawajalipa. Kwa hiyo mwenye nyumba anawasumbua, na mwenye nyumba amepata hasira zaidi baada ya kuona kwamba wamefanya 40 kubwa, japo si kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni ya kawaida tu, lakini kidogo hawakutaka waaibike, ndio maana akaamua hata kuboom pesa ili mradi basi nao pia waonekane kwamba mtoto wao amemtoa vizuri, ukizingatia ni mtoto wao kipenzi, ni kipenzi cha kwanza kabisa cha Isiaka Mtoro, ni mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu siku nyingi sana aweze kumpata, hatimaye amempata kupitia Queen Darling. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida wasingefanya chochote kwa huyo mtoto kweli kabisa. Yani tuseme ni sawa, wangeeleweka kwa upande mwingine, kwa sababu haya maisha mengine acha tu, hata kama watu wakuzungumzie vibaya, mwenyewe ndio unajua ndani kwako kuko vipi. Kama una hela usijihangaishe kwenda kuiba ama kufanya nini ili uonekane una pesa kwa ajili ya kufanikisha kitu fulani, hapana. Kama una, sometimes inabidi tu ukaushe, watajua wenyewe watasemaje, lakini wao sicho walichokitaka. Kwa na hii aibu hapana. Na mtoto wetu basi afurahi, tumfanyie hii kitu, itakuwa ni kumbukizi kwake kwa kuwa ni mtoto wetu wa kwanza. Wakamtoa vile na vitu vingine kama hivyo. Sasa kumbe pesa walikopa. Sasa mwenye nyumba alivyoona ile pati kubwa, alafu huku hawajanilipa pesa yangu, naambiwa ndo mwenye nyumba kila siku simu haziishi mara kwa mara kwamba kodi yangu, kodi yangu. Ila sielewi, huenda hivi ninavyozungumza tayari washakamilisha mambo. Sasa kitendo cha Sabra kuposti hiyo video akiwa anachezea pesa, watu wakawa wanasema ina maana Sabra una pesa, unatamani wakopeshe ama walipie kabisa hizo pesa wanazodaiwa ama ni vipi? Unafahamu kwamba hawa watu hawachangamani kabisa. Na Sabra mwenyewe alishawahi kuzungumza kwamba yeye hatoweza kuelewana na Queen Darling kwa sababu haiwezekani mtu vile ambavyo mnashare wote mume alafu we unamuelewa mwenzako, japokuwa ni sawa, ni halali, sio kwamba mume wako ndo ametoka nje ya ndoa, hapana, ni kwamba amemuoa yule kama alivyokuoaga wewe, lakini ni kitu ambacho kweli kabisa yataka moyo. Mtu kimkuta mtu na mke mwenzake wanaelewana, jua kabisa hao kuna namna nyingine inayofanya waelewane. Lakini mara nyingi sana tunapata kushuhudia ya mambo kwamba huwa waelewani, na ndivyo ilivyo kwa Sabra pamoja na Queen Darling. Aha, issue ndo iko hivyo, na watu walikuwa wanasemaga Sabra ni mpole, lakini kupitia hili wakajua kabisa kwamba Sabra naye ana ile vita ya chini chini ambayo hataki sana kuionyesha. Japo kuna kipindi hapa alianzaga kutoaga mafumbo fumbo nini, lakini baadaye akaja kukanusha kwamba hajawahi kumzungumzia vibaya Queen Darling. Ni watu tu wanajua, ni watu tu wakiona hivyo wanaona amezungumza vibaya, yani tuseme wanatafsiri vibaya, lakini hajawahi. Lakini kwa upande mwingine ameshawahi kusema kwamba yeye na Queen Darling hawawezi kuelewana. Kusema elewane siku kuja ukija kusikia kwamba wameelewana basi utakuwa ni unafiki, lakini vitu ambavyo haviwezekani kabisa kabisa. Kupitia hili watu wameona kabisa kwamba kweli kuna chuki ambayo inaendelea. Sasa wenzako wanalia njaa, wenzako wanalia na madeni, alafu wewe unaringa na pesa, unacheza na pesa, unacheka na pesa. Hebu fikiria tu hapo kwa yani mara mbili mbili, kwa jicho la tatu utazame kabisa uone ni kitu gani ambacho wamekimaanisha Sabra, kama sio dharau na kejeli kwa namna ambavyo anavyoona kule kulivyo. Kwa sababu unajua Sabra si kama Queen Darling. Me I can say that kwamba mi naweza nikasema kwamba Sabra ni mwanamke mchakalikaji, Ni mwanamke ambaye hana pesa hata kama asipomtegemea mume. Mbali na Queen Darleen, Queen Darleen sasa hivi tunaona kabisa hata mambo yake ya mziki hayapo kivile, kutokana kwamba unajua mziki bana, alafu ukiwa umeolewa ni kwamba watu wengi sana wanasema Queen Darleen baada ya kuingia kwenye ndoa sidhani kama ataendelea na mziki, kwa sababu ni vile hatuwezi kujua mume aliyemuoa ni wa aina gani. Sasa yeye issue zake nyingi zilikuwa zinategemea kwenye mziki. Sasa hivi tunaona tangu awe na Isaka mpaka ndoa, mziki huku tunamuona hayupo yupo kivile, labda ni ngoma ambayo karantini walioitoaga kipindi kile na crew nzima ya WCB, lakini mambo mengine haya tunaona kabisa kwamba bado yuko nyuma. Sijui kama ana vitu vingine ambavyo anavifanya, lakini kama tunavyoona sasa hivi pia ni mzazi, yuko nyumbani, hawezi kuchakalika na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana haya mambo yanakuwa hivi. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue. Drop comment yako basi, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia update zetu mara kwa mara. Lakini pia nizidi kukukumbusha, usisahau ku like na kushare pia. Sina la ziada basi, Mary Joseph nikutakia wakati mwema.